Yesu asifiwe. Amen. Basi namuomba mchungaji Amitai atashukuru kwa kufika, lakini pia atashukuru kwa ajili ya neno fupi itakaloendelea, alafu mambo mengine yataendelea. Tamkaribisha na mhudumu.
Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunazidi kulitukuza jina lako, jina lipitalo majina yote, wewe uliye mwokozi wa maisha yetu. Tunasema asante Baba kwa kutulinda njiani humo na kutufikisha Yordani salama kwa mapenzi yako.
Ainuliwe. Amen. Leo Kalalangabo ni historia. Ni historia kubwa kabisa kabisa. Hatutaisahau na tutaandika tarehe za leo. Hata watoto watakaozaliwa waikumbuke siku ya leo. Sina maneno mengi, natamka maneno machache tu. Kama tuko mahali hapa ni maneno ya Yesu mwenyewe aliyeamuru kwamba mfanye hivyo. Ndio maana tumekutanika. Watu wengine watabaki wanasema mbona wale wanapita hapa ziwani wanaingiza watu maji. Hatuingize watu maji kwa uwezo wetu. Tunafuata Kristo mfalme wetu alivyotamka. Ndio maana tunatimiza ahadi hii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tusome Mathayo, kitabu cha Mathayo, kama una kalamu utaandika. Mathayo 28 tuanze ule mstari wa 16. Unasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya hadi katika mlima ule aliouagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao walikuwa na mashaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe tunayatimiza. Ndio maana tumeteremka hapa ziwani leo ili tuweze kutimiza lile mfalme wetu yuko mbinguni tulifanye. Na kama tunalifanya basi dunia isishangae. Si kwa mamlaka yetu, hapana. Ni mamlaka ya Yesu mwenyewe. Basi naomba ndugu zanguni, ni shangwe Kalalangabo, ni shangwe dunia kote, ni shangwe kwa kanisa la Kalalangabo. Tudumu katika umoja, tudumu katika upendo, ili hao ndugu zetu watakao ingizwa katika maji mahali hapa wajisikie kama wana wa baba zao. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mkono wa Bwana utende na mkono wa Bwana ufanye. Na tayari mtumishi wa Mungu ameomba kufukuza ila zote za giza na mamlaka ya kuzimu yote yamesambaratika mahali hapa. Iliyobakia ni wenetu kuingizwa katika maji. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki wote. Amen.
Wanakwenda na wakabidhi mikononi mwako. Naomba Mungu walinde.
Mariamu na Agnesi kwa
Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama.
Ni swala la kujiweka tayari. Roho Mtakatifu akishuka ndani yenu atakuwa mlinzi, atakuwa msaada, Atawasaidia kuomba. Wakati mwingine hamjui kuomba, hamjajua kuomba, hamjajua kutamka maneno, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ni pamoja na kuwasaidia kuomba. Haleluya! Ni pamoja na kuwasaidia kuomba, kwamba niseme namna gani hapa nilipo, maneno nitoe neno gani. Haleluya! Ni nguvu za Roho Mtakatifu. Niombe watumishi mje tuwazunguke, tuombee, halafu ili tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa ninawakabidhi mikononi mwako. Umesema ajaye kwako hutamtupa kamwe. Watu hawa wametimiza haki yote. Biblia inasema ulipotoka majini, Roho Mtakatifu alishuka kwa umbo la njiwa, sauti katoka mbinguni kwamba huyu ndiyo mwanangu nimpendaye, msikilizeni yeye. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watu hawa, e Bwana. Maana umesema nguvu za Roho Mtakatifu ni haki yao, ni haki ya muamini yeyote, ni haki ya mshirika yeyote. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu kamsaidie, ukasimame naye, nguvu za Roho Mtakatifu ukaendelee kumfundisha na kumwelekeza katika kusimama na wewe Bwana. Wasaidie Bwana, achilia nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, mimina vipawa ndani yao, mimina huduma ndani yao, mimina karama ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Mimina vipawa mbalimbali, mimina huduma ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea kunena kwa lugha, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea. Haleluya! Ninakubariki Bwana, wasaidie watoto wako hawa Bwana, wasaidie watoto wako hawa Bwana. Peke yao hawawezi, bila wewe hawawezi Bwana. Wasaidie kuishi namna kuishi katika dunia ya yumba yumba, dunia inayolewa kama mlevi. Yesu Kristo, neema yako iwafunike Bwana. Endelea kuwa mwalimu wao, endelea kuelekeza namna kuishi katika maisha ya wokovu, katika jina la Yesu. Ukawashindie vita, inaweza ikainuka vita, shetani anaweza kuwafuatilia, lakini Mungu Yesu kawe kinga yao. Katika jina la Yesu tunawakabidhi mikononi mwako, ukawape nguvu za kushinda dhambi, ukawape nguvu za kuukulia wokovu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ni Bwana. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua kwa sababu wewe ni kimbilio, wewe ni msaada, hakuna kama wewe. Asante kwa sababu Baba umesikia na kutenda, katika jina la Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.